Nikwambie, ni watu wangapi ambao wamefanya vitu ambavyo akisimama kama hivyo akiangalia hivi, mchungaji hayupo wala mzee, mwinjilisti wala shemasi, hapa niko huru, si ndio? Kana kwamba mchungaji na mwinjilisti na shemasi ndio nani? Ndio Mungu, ndio Mungu wao, si ndio? Lakini kama angelisema hapa nilipo niko na Mungu, kabla hajamwaza mchungaji, kabla hajamwaza mzee, kama hajamwaza mwinjilisti ama shemasi, angesimama pale akasema hapana, mimi ni mtu wa nani? Katika fahamu zangu nilizo nazo mimi na jinsi ambavyo napaswa kutenda, sipaswi kutenda hiki ambacho kinakuja. Hii suggestion, hii pendekezo ambalo linakuja katika mawazo yangu, sipaswi kulitendea kazi. Na yule mtu akikubali ya kwamba ni kweli yuko na Mungu kwa vyovyote vile, lile jambo litaanza kufanyaje? Litaanza kuondoka. Okay. Sijui nisemeje hapa. Ngoja niseme hivi. Jaribu siku moja kufanya kitu hiki hapa. Uende uombe. Wakati unapoomba, jaribu kutamka, uombe kwa kutamka maneno ya nani? Ya Mungu. Kwa mfano useme hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya mito ya maji ya utulivu uniongoza. Ujaribu, weka nia, alafu uombe yale maneno ya Mungu katika nia yako, ujaribu kuyaomba, uyatamke, uyaombe, uyatamke, uyatamke, uamini jinsi vile ambavyo uko unatamka. Halafu fanya tena siku nyingine, uchukue mambo mengine. Useme kwa mfano kama hivi: Bwana Yesu, kwa kweli leo nahitaji nyama, nahitaji maharage, nahitaji nguo, nahitaji nini ile pale. Jaribu kusema hivyo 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 hivyo. Halafu utakapomaliza kaa chini utafakari, useme hivi: siku ile niliposema yale maneno nikiwa natamka na Mungu, ndani yangu kulitokea nini? Kulitokea nini? Na labda leo nilipokuwa nikigoma nikitamka maneno yale ya kawaida kawaida, maharage, nguo, nini, kulitokea nini? Utakachokiona ni hiki hapa. Mtu ambaye anapoomba akisema maneno ya Mungu, si ndio? Kuna nguvu ambayo inakuja kusupport yale maneno ya nani? Ya Mungu. Ile nguvu inakuja inafanyaje? Inakaa. Inamsupport katika yale maneno ya nini? Bwana ndiye mchungaji wangu. Ukisema ile connection inakuwepo. Alafu inashuka inakuwa pale. Unaposema unasikia kujazwa nguvu. Unasikia kuimarishwa. Ukienda ukatoka, ukaenda ukasema mambo yale ambayo ni ya kawaida kawaida, unasikia pale ni mwepesi. Jaribu. Jaribu, nenda ufanye. Utaona kitakachofanya, kitakachotokea. Ndio maana wakati mwingine mtu anaweza kuwa kwenye maombi, si ndio? Kuna siku alipopata kwa mfano line alikuwa anaomba, akasikia bubujiko, kwa sababu kuna aina fulani ya mambo alikuwa anaomba. Na kuna wakati akienda akijaribu kuomba, anasikia hakuna bubujiko. Tofautisha aina ya maombi uliyoomba wakati ule na wakati jinsi hii. Ile bubujiko ilitokea sehemu gani? Nachokueleza utaona. Maneno yale ya Mungu yanaleta ufahamu ndani ya nini? Ndani yako. Yanaleta ufahamu ndani yako. Na yanapoleta ufahamu ndani yako utajua. Ndio maana wakati mwingine kuna aina fulani ya maombi au maneno unapoanza kuyanena, kama wewe una asili ya kunena kwa lugha, unayanena mara mbili tatu, unasikia rabati. Umeshaingia nini? Umeshakamata rangi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, of course nasema hivyo kwa sababu gani? Si kila Mkristo ananena kwa nini? Kwa lugha, sio? Na wala isikupe shida kwamba sijanena kwa nini? Sijanena kwa lugha. Inategemeana umejaa kiasi gani. Ingawa sisi wa Pentekoste tunaamini kwamba ishara ya kusema kwamba umebatizwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa nini? Kwa lugha. It's okay. Sikatai hilo. Lakini ninachosema ni kwamba isikupe shida kwamba wewe unene kwa nini? Unene kwa lugha. Ili mradi unaomba Na unajua nini maana uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu anayeomba, hakuna shida. Lakini ninachosema ni kitu gani? Fahamu zako lazima zifike mahala ambapo zinaweza zikawa na kitu, mtu wa Mungu, kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe. Na kitakapokuwa na kitu ambacho kinahusiana na Mungu kwa vyovyote vile, kuna kitu ambacho kitakuwepo katika maisha yako, hutakuwa vile vile tena. Kuna kitu ambacho kitakuwepo. Na hii inatupa nini? Ni sawa kama hivi ambavyo tunakuwa kanisani. Kama tuko kanisani, kama hivi tunasali, tunasikia maneno ya Mungu, tunasikia nyimbo, sikiliza vizuri sana. Ili unapofika mahali ukaondoka hapa, usije ukaondoka kama ulivyoingia. Uondoke ukiwa na kitu ndani yako. Kile kitu kikiwepo ndani yako, kwa mfano, unapata mahala unafika, unapoanza kukitafakari kile kitu kilichokupokea, si inawezekana mambo mengi sana, lakini kuna kitu kwako ambacho kimeushika moyo, ukafika mahala kikaanza kufanyaje, ukaanza kukitafakari, ukakitafakari, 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 kikazidi kuumbika. Kitakapokuja kutulia, wewe utafikiri kwamba kile kitu kimeondoka, lakini ukweli ni kwamba hakijaondoka, isipokuwa kimetulia, kimetulia ndani yako. Yaani kile ni kwamba kimeshakujenga, kuna jinsi ambavyo kimeshakuimarisha, na kinapofika mahali kukuimarisha, uwe na hakika mtazamo wako utaendana sawa sawa na ule uimara ulioingia ndani ya maisha yako. Maana watu tunasema maisha ya Kristo, jamani, zipo kazi za kufanya. Kama tutaishi maisha ya Kristo, zipo kazi ya nini? Zipo kazi za kufanya. Na kumcha Mungu ni pamoja na kusogea kabisa, umruhusu asogee, asogee, akukaribie. Na hata kukaribia, kama maneno yake, kama maneno ya Mungu hayatakuwa na maana katika maisha yako. Lakini kama utaruhusu yakawa na maana, ukaruhusu fahamu zako zikawa na kitu, kwa vyovyote kumcha Bwana kutakuja, kutakuja na kutakuwepo, na utajiona jinsi ambavyo uko unabadilika kwa sababu tu ya kuruhusu ule ufahamu wako kuanza kutawaliwa na maneno ya Mungu. Na Mungu alibariki neno lake. Naomba tusimame. Simama kwa miguu yako tafadhali. Simama kwa miguu yako. Sasa sikiliza. Ninaelewa ya kwamba neno la Mungu linapokuja kwetu huwa lina makusudi. Na moja ya mambo haya ni neema ile ambayo huwa inaachiliwa kwa ajili ya neno lake. Sikiliza mtu wa Mungu, uko hapa unasema kwa kweli moyo wangu umekuwa hauna uchaji, na mambo mengi ambayo niliona ya kwamba kuna maana nanyenyekea mbele za Mungu, lakini sikufanya. Uko hapa, naomba nikupe nafasi hii, pige hatua uje hapa mbele. Ama kwa maana nyingine, inawezekana ulirudi nyuma. Maana haya tunayo yasema haya, tunaizimea sisi ambayo kwa sababu tunaamini ya kwamba kuna mahali tuko tunakwenda. Sasa kama ulirudi nyuma, hakuna jinsi ambavyo unaweza kusema katika utakwenda, mpaka labda urejee tena useme okay, acha nibadilishe mwenendo wangu, nimkubali Kristo tena ili niweze kusafiri katika safari hii. Ama maisha yako yametawaliwa na mawazo mabaya. Mawazo yako huwa ni mawazo ambayo kwa namna yote vile huwezi ukafika mahala ukawa na mawazo ambayo ni mema kabisa kabisa. Kama watu wa jinsia wako, naomba nikupe nafasi. Wewe unataka kumrudia Bwana, wewe ambaye ndani yako unasikia ile hali ya uchaji haipo, na wewe ambaye kwa namna moja au nyingine umetawaliwa na mawazo ambayo ndio sio, nikupe nafasi hii uje hapa mbele ili tuweze kumwambia Bwana kwamba akusaidie. Nisema hivi, kila neno la Mungu linapokuja lina neema yake. Huwezi ukajua ya kwamba ni mara gani ambapo Anataka kutoa akupeleke. Kuna mahala ambapo anataka kufikisha, lakini hawezi akakufikisha vile ulivyo. Ni mpaka utakapochukua uamuzi wa kutengeneza ili aweze kukuvusha katika njia hiyo. Karibu. Haleluya. Fikiria mwenyewe, unajijua. Najua wakati mwingine huwa tunasema vitu ambavyo si vyepesi sana kutaka kufikia, na shetani ameweza akakudanganya akasema, najua ukienda wewe utaonekana wewe ni una mawazo machafu kwa watu wote, unajisumbua kule mtu wa Mungu. Haiko hivyo, ni lazima ufike mahali ushinde moyo wako, ukubali useme ya kwamba unahitaji kubadilika, kwa sababu hakuna pahali pa kuendelea kuishi katika mambo ya jinsi hiyo. Ndio maana anasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, bali kama utaendelea katika njia ile, hakuna jinsi ambayo tutaweza kurekebisha maisha yako. Au umerudi nyuma, nikualike, piga hatua, njoo utengeneze njia zako. Ni kwa ajili ya Bwana na ni kwa ajili yako wewe, kwa sababu Mungu wetu anakuhitaji. Karibu. Haleluya. Na kusubiri wewe, fanya uamuzi. Ninajua ya kwamba kuna kitu kinakuzuia, lakini inawezekana kabisa kuzuia usikakushinda, hutaweza kuvuka. Na kukaribisha wewe, njoo ubadilishe njia zako. Naita watu wa pili, wale watu ambao wana mahitaji, watu ambao wana mahitaji, inawezekana unaumwa ama unahitaji lolote hili. Kama upo, njoo usimame nyuma ya hawa, alafu tuite jina la Bwana. Njoo wenye mahitaji, unaumwa, una shida nyingine yote, ya kazi, ya nyumba, ya nini, njoo, njoo tumwambie Bwana. Hawezi. Tunakusubiri wewe. Nimesema wale ambao wamekuja kurekebisha maisha yao wakae mstari wa mbele. Nifuateni katika sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami nimekuja ili kubadilisha mwenendo wa maisha yangu. Ninaomba Bwana ukanisamehe, ukanioshe, ukanitakase, ukanifanye kwa upya, ili maisha yangu yakufuate wewe siku zote za maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniona na kunisamehe. Amen. Njooni tuombe kwa ajili.
Hiyo shida uliyo nayo. Amini. Tumemwona Mungu akifanya. Tumemwona Mungu akifanya zaidi tarajia. Amini moyoni mwako ya kwamba inawezekana. Amini ya kwamba ile roho ya ushindi ipo ipate kukusaidia. Itapata shuke na watumishi wataweka mkono yao. Amini ya kwamba ule mkono wa kugusa sio kwao, bali Mungu yuko anatenda kazi ndani yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ee Bwana wa rehema na neema kwa sababu ya wokovu wako Bwana na neema yako uliyoiacha Bwana tazama juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakuhitaji, onekana Bwana juu ya watumishi wako, onekana Bwana juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume ya Bwana na kila uwezo wa kuzimu na kila mbio za magonjwa na kila shida na laana zilizoko ndani ya Bwana ya watu hawa, ninakuomba Bwana ukaonekane, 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 ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Kila roho mchafu, kila roho mchafu kwa jina la Yesu Kristo, ee Bwana ukaondoe, ee Bwana ukaondoe, ee Bwana ukaondoe kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila kazi ya kuzimu, kila kazi ya kuzimu, kila roho chafu, Bwana asimama kinyume na kila kazi ya kuzimu, ukaondoe, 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 ukaondoe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na kila kazi ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, ninasimama kinyume na kila roho chafu, ee Bwana, Bwana ukaonekane. Oh, haleluya. Rabateiba, robateiba, yakatalabakulima, eneketelebo, rabateibo, rimakalabatebo, yokorobotebelebo, katika jina la Yesu Kristo. Sifa, heshima na utukufu vina wewe Baba kuelekea mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Baba, na nakushukuru. Amini ya kwamba Bwana amefanya na kurudi mahali pale. Amen. Basi Mungu akubariki sana na mkaribishe mchungaji Azari.